Haya, tunaendelea na simulizi yetu ya Jacob sehemu ya 5. Jacob anasema, nikamwambia madam, sitaki uondoke hapa kwa maumivu ya kuhisi nimekukatili. Sikutaki uondoke usiku huu hapa kwa unyonge, na kwa sababu umekuja kutafuta faraja kwangu, nitakupa kile unachotaka usiku wa leo, lakini nataka uelewe jambo moja. Hii ndio itakuwa mara yangu ya kwanza na ya mwisho kwetu kufanya hivi. Kitu cha ajabu madamu, akasema, hapana Jacob, kama unanipa faraja hii kwa sababu tu eti unanionea huruma na kwa hayo masharti ya kuniondoa maishani mwako, basi ni heri niondoke zangu tu sasa hivi. Siwezi kuchezea moyo wangu kwa sababu ya tamaa siku moja. Asante kwa huruma yako Jacob. Akafungua mlango akaondoka. Maneno ya Madam Bite yalinichoma sana na kunifanya nijione jinsi nilivyomuumiza mwanamke anayenipenda kweli. Nilitafakari na kuona kuwa kuondoka kwa Madam Bite ilikuwa ni salama yetu sote. Nikiwa nataka kuingia chumbani kwangu, nilikuta Jasmine kasimama mlangoni kwake akitabasamu. Mimi niliingia chumbani kwangu, nikajitupa kitandani nikiwa nimechoka akili na mwili pia. Picha ya Madam Bite akiondoka usiku ule huku akiwa analia ikawa hainitoki kichwani. Lakini kuona Jasmine akitabasamu mlangoni kulinipa unafuu kidogo. Nilijua angalau yeye ameelewa kuwa nilijaribu kulinda heshima yetu. Basi usingizi mzito ukanichukua nikiwa kwenye hayo mawazo. Baada ya siku ile, Madam Bite alitoweka kabisa ofisini. Hakuonekana kabisa. Nikaja kujua kumbe alichukua likizo ya dharura ya siku kama 3. Alikuwa amesafiri kwenda mkoani Tanga, tena kwa mganga. Baada ya siku 4, Madam Bite alirudi ofisini akiwa amechangamka, na mapema sana alikuja ofisini kwangu kwa masuala ya kazi tu, wala hakuongelea tena masuala ya mapenzi. Katika hali isiyo ya kawaida, nilianza kuvutiwa naye. Sijui hii huwa inatokana na nini. Mtu akikupenda sana inakuwa kero, ila akiamua kukupuuza unaanza kumwaza. Baada ya kuja kwangu ndani ya nusu saa tu, nilianza kuhisi mabadiliko ya ajabu mwilini mwangu. Kichwa kilianza kunizunguka ghafla. Badala yake sura ya Madam Bite ikaanza kunijia kwa kasi ya ajabu sana, nikihisi hamu kubwa ya upendo wa ajabu kwake ambao sijawahi kuuhisi tangu nimjue. Akili yangu yote ilitekwa na nikawa kama teja bila kujitambua. Nilinyanyuka kwenye meza yangu na kwenda moja kwa moja ofisini kwa Madam Bite. Nilipoingia ndani, nilimkuta amekaa kwenye kiti chake. Aliniangalia kwa mshangao fulani, yani kama mtu anayejiuliza ndio imefanya kazi au? Nilifunga mlango kwa ndani, nikamfuata na kumpigia magoti mbele yake. Nikamshika mkono huku nikimwambia maneno ya mahaba mazito ambayo siku ya nyuma nilikuwa nimeyakataa kwa msimamo. Nikamwambia, madam, mimi nakupenda sana. Nimegundua siwezi kuishi bila wewe. Madam Bite alicheka kwa ushindi mkubwa, akijua kweli dawa imekolea. Tangu siku hiyo penzi likanoga. Sikuogopa tena nani atajua wala nani atanichukuliaje. Ikafika hatua nikawa nalala hadi kwake mara kwa mara. Jasmine alibaki nyumbani peke yake usiku na mchana. Lakini miezi miwili mbele Jasmine akapata ujauzito. Siku hiyo narudi nyumbani ndo ananiambia. Nikamwambia hapana, mtafute mwenye hiyo mimba, sio mimi. Tena usije kuropoka mbele ya ndugu kuwa hiyo mimba ni ya kwangu. Yaani nilipata hasira nikajikuta naondoka na sikurudi kama wiki hivi. Alipiga simu sikupokea. Siku moja shangazi alinipigia, nikajua Jasi tayari ameshamwaga mchele kwenye kuku wengi. Lakini taarifa niliyopokea ni kwamba Jasmine amekunywa sumu na hali yake ni mbaya, wapo hospitali. Wazo la kwanza lilinijia, nikasema huyu atakuwa ameshafariki, ila wananiambia hivyo ili niende tu. Nilikuwa na wasiwasi sana, na muda huo napigiwa simu, nilikuwa ofisini, ikabidi nitoke niende.
Nilivyofika pale, nilikuta ndugu wamejaa kibao hospitali. Kila mtu ananitazama kama vile wamejua mimi ndo chanzo cha haya yote. Shangazi alikuwa analia, kila mtu akiongea lake. Yaani mapenzi tu ya kufanya kunywa sumu. Na wengine wakimbembeleza shangazi, usilie, atapona tu. Sasa kuna dada anaitwa Pendo, wala sio mwanafamilia, alikuwa anapiga maombi tu. Nikajikuta namsogelea, yaani kama maombi yalikuwa yananipiga mimi. Ghafla nikahisi mwili kusisimka na nikaanza kutoka jasho kama kuna kamzigo kametoweka mwilini mwangu. Japo sio rahisi mtu kuelewa kwamba kuna kitu kinatokea katika mwili wangu. Baadaye shangazi akaniuliza, kwani mdogo wako alikuwa na shida gani? Hakuwahi kukwambia kama ana changamoto yoyote mpaka anachukua uamuzi huu mgumu? Mimi nikajifanya sielewi. Baadaye tuliingia kwenye chumba ambacho alikuwa amepumzishwa. Alikuwa tayari ameshazinduka. Tukaongea naye, dokta akasema muda umeisha. Nilibaki wa mwisho nikiendelea kuongea naye. Nikamuuliza, Jasmine, kwa nini umeamua kufanya hivi? Akasema, oh, mimi nilikwambia nina mimba, wewe ukaniacha na hukutaka niseme kwa yeyote kama hii mimba ni yako. Ulitegemea hii aibu niibebe peke yangu, hata kama mimi ndo nilikuwa chanzo. Ke? Hapo sasa ndo nikakumbuka kwamba niliambiwa hilo swala. Nikamwambia, basi Jasmine, nimerudi, niko hapa. Sijui hali ya mtoto itakuwaje. Basi baadaye ndugu walijua kila kitu kinachoendelea kati yangu na Jasmine. Niliamua kuachana na Bite na hisi yale maombi ya muda mfupi yalinisaidia sana. Ndugu akasema kutokana na mila na desturi naruhusiwa kumwoa Jasmine hata kama ni binamu yangu. Basi ndo akawa mke wangu, akajifungua mtoto wa kike tukamuita Malaika. Lakini siku za mbeleni akajaga kuniambia ile kunywa sumu haikuwa kweli, lakini ni mwanamke ambaye ananipenda sana mpaka kesho. Asanteni kwa wote mliofuatilia stori yangu, hapa tumefika mwisho.
Haya, usitoke bila kusubscribe channel yangu ili uwe wa kwanza kupata stori zingine mpya za kimaisha, za kimapenzi na burudani.